Kinyang'anyiro cha kiti cha useneta katika kaunti ya Machakos kimechukua mwelekeo mpya baada ya wawaniaji wengine wawili kujitosa ulingoni. Na katika eneo la magharibi mwa nchi ni kwamba Evan Kakai amekabidhiwa cheti cha kupeperusha bendera ya chama cha UDA katika uchaguzi mdogo wa Kabuchai.
Huku muda ukizidi kuyoyoma kabla uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kabuchai tarehe 4 mwezi Machi, sasa ni rasmi kuwa aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA Evans Kakai ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA katika uchaguzi mdogo wa Kabuchai. Kukabidhiwa kwa Kakai tiketi ya chama cha UDA kinachohusishwa na naibu wa rais William Ruto sasa kunatoa nafasi ya William Ruto na kiongozi wa Ford Kenya seneta wa Bungoma Moses Wetangula kupimana nguvu, kwani eneo bunge hilo linaaminika kuwa ngome ya Ford Kenya.
Ukipeleka mbunge ambaye ataanzia kusoma kutokea nursery hataweza kumaliza standard 8 kwa hii mwaka moja. Mimi nimetembea na wabunge ambao wamenifundisha kila vile unaweza kutunza constituency. Kwa hivyo mimi nikipewa hii kiti nitaanza standard 8 na nimalize 2022, nitakuwa nimemaliza hiyo safari.
Na hayo yakijiri, gavana wa Kitui Charity Ngilu amemtetea kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka dhidi ya matamshi ya unyakuzi wa ardhi yaliyotolewa na naibu wa rais William Ruto.
We all know that Ruto does not see any empty piece of land anywhere, and even any land that is occupied, and he does not go for it.
Ngilu pia amekashifu vuguvugu la toroli akisema sio suluhu kwa matatizo yanayokumba vijana humu nchini.
Sisuyu hoye!
Na kufuatia kifo cha seneta wa Machakos Boniface Kabaka, wawaniaji wanazidi kumezea mate kiti hicho cha useneta huku kukiwa na jumla wagombeaji 8. Hii leo wawaniaji wawili wamejitosa ulingoni katika kinyang'anyiro hicho. Chama cha Grand Dreams Development GDDP kimemzindua mkurugenzi wa fedha wa kituo cha kitaifa cha biashara na viwanda Simon Kioko Kitheka kama mgombea wao, huku chama cha Uzalendo CCU kikimteua Lili Nduku Mwanzia. Jane Ngoiri, NTV.